Mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, Mungu uliyetukirimia neema ya kufanyika watoto wako, tuko mbele zako na mbele ya watumishi wako wateule, kama vile Mungu ulivyoahidi kwamba tutakaposimama mbele za watu wako tusiwe na sababu ya kuuliza kwamba tutaongea nini, maana wewe unajua la kuongea na watu wako. Muda ndio huu sasa, njoo uongee na watu wako, utubariki katika mchana wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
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 Amena. Sawa, kama alivyokwisha kutangaza mchungaji kwamba leo hatutaweza kunogewa sana kwa sababu mbele yetu kuna mambo mengine ya kufanya, na hata mimi kwenye ratiba ya somo langu kile ambacho ningekianzia leo au niseme pointi ya kwanza nitaiweka sasa iwe ya mwisho, kwa sababu pointi ya kwanza ina maelezo mengi sana ya kutosha. Kwa hiyo tutaanza pointi yake ya pili na ile pointi yake ya tatu. Somo letu linahusu zambi tatu ambazo Mungu hawezi kusamehe na wala hasamehi hizo zambi tatu. Amen, amen. Naomba mmoja afungue katika Isaya sura ile ya kwanza na mstari wa 18. Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 18.
Isaya kwanza 18 inasema,
Aha. Sura yake ya kwanza ya Isaya na mstari wa 18.
Inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zitapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu.
Amen, amen.
Amen.
Kama ukisoma maneno haya ni maneno ya Mungu mwenyewe, anaalika watu, anaalika watenda dhambi kwamba pamoja na kwamba ninyi mnatenda dhambi, pamoja na kwamba ninyi hamko sawa mbele yangu, lakini bado ninawahitaji mje ili tuweze kuzungumza, ili tuweze kuongea, tutengeneze kile ambacho hakiko sawasawa. Biblia inasema kwamba hata kama dhambi yako itakuwa nyekundu kama vile bendera, lakini wakati tunapokaa chini na kutengeneza hiyo dhambi, nitaifuta na nitakufanya wewe kuwa nyeupe, kwa maana kwamba nitakufanya usiwe na dhambi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Mungu mwenye sifa ya neema, Mungu mwenye sifa ya upendo namna hii, Biblia inasema katika Injili ya Yohana ile sura yake ya kwanza na mstari ule wa 11 anasema, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo yote inaonyesha ni jinsi gani Mungu anavyopenda watu. Mungu hatupendi, Mungu hatutakii kwamba sisi tuweze kupotea. Amen, amen.
Amen.
Na ikiwa sisi tutapotea, Biblia inasema kwamba tutapotea kwa ujinga wetu. Kwa maana kuna dhambi ambazo Mungu yuko tayari kusamehe, hata kama zingekuwa nyekundu kama vile bendera, Mungu anasema atazisafisha na utakuwa safi. Ila pamoja na hiyo, kuna dhambi tatu ambazo Mungu Hawezi kusamehe. Amen. Amen. Nilisema tutaanza sasa ile yake ya pili, tunaruka ile yake ya kwanza, alafu tunakwenda na ile ya pili. Lakini ngoja nikutajie zote ili uwaziandike, alafu tutakutana kwanza kwa ile yake ya pili. Zambi ya kwanza ambayo Mungu hawezi kusamehe ni zambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Amen. Zambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba Mungu hasamehi. Lakini kwa sababu pointi hii ina mambo mengi ya kueleza na muda wetu ni mchache, hebu muniruhusu niiruke tuende pointi ya pili. Amen, amen. Zambi ya pili ambayo Mungu hasamei ni kutosamehe wengine. Wakati wewe unapotendewa mabaya na mtu ambaye amekutendea mabaya amejisikia, amejutia, alafu anakuja kwako, anakuja kuomba msamaha, wewe ukamkatalia kuto kumsamehe. Biblia inasema kwamba asiyesamehe hatosamehewa. Hata kwamba ungeomba msamaha na huko nyuma wewe umekataa kuwapa watu wengine msamaha, Mungu anasema hata kusamehe. Tuko sawa hivi? Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome katika Injili kama alivyoandika Mathayo sura ile yake ya 18 mstari wa 21. Hapa tunasoma kirefu, tuvumiliane mpaka ule mstari wake wa 35. Kama kuna msomaji mwenye kusoma haraka, Injili ya Mathayo 18 21 hadi 35.
Mathayo 18, 18, 21.
21 hadi 35.
Inaanza hivi. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Peleka maike pale.
Hata mara saba? Hawasikie sauti. Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Petro ambaye ni mwanafunzi wa Bwana Yesu. Siku moja Petro alimuuliza Yesu, naomba utujulishe, naomba utueleweshe, ikiwa ndugu yangu amenikosa mara saba, naweza nikamsamehe? Yesu akamwambia kwamba mimi sijakwambia mara saba, ila ninakwambia saba mara mara 70 Kwa siku moja.
70 kwa siku.
Kuna mtumishi mmoja alisema, sijui kama ilikuwa ni jana, kama ni leo, kama nimemsikia leo, amesema hata mtu anaweza kakosa jameni. Ulusuku lumu nasho osa mala makana yenda na mama na maomi yenda. Makana mana china maomi yenda ona osa ulusuku lumu. Hata kama wewe ndio mwenye dhambi. Yesu anaposema hivi anataka kuleta mkazo kwamba kusamehe hakuna Hakuna mwisho.
Hakuna mwisho.
Endelea.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake.
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000.
Huyu mfalme, Yesu anatoa mfano, anasema kwamba palikuwa mfalme mmoja aliowaajiri watu wake, akawapa kila mmoja kazi ya kufanya. Sasa wakati alipokuja kufanya mkaguo, kuja kufanya control ya ile kazi, akapatikana mmoja ambaye amevuruga, yani amekula pesa za yule mfalme. Ikaonekana katika kazi yake kuna pungua elfu ya mapesa. Aha.
Naye alipokosa cha kulipa, nimeruka. Mmoja awiwaye talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake
Huyu mtu baada ya kuonekana kwamba amegharamia sana, amekula pesa sana za bosi, na yeye hana cha kulipa. Maamuzi ilikuwa kwamba huyu mtu auzwe, katika Kiswahili chetu cha Kongo tumuuzishe, akochibwe, yeye na mke wake na watoto wake, pengine itapatikana ile gharama ya kuweza kumlipia.
akuchibwe,
Aha.
Na vitu vyote alivyokuwa navyo,
Alivyo navyo, kama ana mambuzi, kama ana nyumba, vyote viuzwe. Angalia hiyo thamani ya hizo pesa. Ina maana kwamba hizo pesa zilikuwa na thamani kubwa sana.
Ya ikalipwe hiyo deni.
Ha.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Yule mtumwa baada ya kusikia kwamba uko mpango wa yeye kuuzwa pamoja na familia yake yote pamoja na vile alivyo navyo, kwa maana kwamba kwa mali yake, yule mtumwa akaanguka miguuni pa yule bosi akasema, naomba tafadhali unihurumie, nipe muda, nitatafuta kwa vyovyote vile kwamba niweze kulipa hiyo deni.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Yule bosi wake baada yule mtumwa kuanguka miguuni, kwa maana kwamba kuomba rehema, bosi aliona kwamba hamna shida, nimekusamehe. Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu ameomba nini? Ameomba msamaha. Bosi akaona basi ngoja nimsamehe. Endelea.
Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100.
Yule mtumwa ambaye amesamehewa dinari 10,000, sasa kumbi na yeye alikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa na deni yake, ambaye alikuwa anamdai. Sasa alikuwa na mdai ngapi?
Dinari 100.
Dinari 100.
Akamkamata akamshika koo,
Akamkamata akamkaba hapa kwenye koo, kama leo haujanilipa leo hii, umanyani leveni,
akisema, nilipe uwiwacho,
nilipe pesa zangu. Huku amesahau kwamba yeye amesamehewa ngapi? Mabilioni ya pesa. Aha.
Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Mjoli wake na yeye akaanguka miguuni pake akamuomba msamaha, jamani, nisamehe, nitakulipa kwa muda. Lakini yeye akasema nini?
Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni.
Yeye hakumsikiliza kabisa, akamwambia kama leo hizo pesa hazipo, wewe na gereza.
Akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni.
Mpaka siku atakapolipa.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka,
Watu wengine walipoona kile kilichotendeka ama alichokitenda huyu aliyesamehewa,
walisikitika sana,
mioyo yao ikavunjika, ikasikitika.
Wakaenda wakamweleza bwana wao
Wakamweleza yule boss aliyeweza kumsamehe dinari 10,000
yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita,
Bwana wake yule aliyemsamehe zile 10,000 akamwita,
akamwambia,
akamwambia nini?
Ewe mtumwa mwivu, mtumwa mwovu,
Ewe mtumwa mwovu, ewe mtu mwovu,
nalikusamehe wewe deni ile yote
nalikusamehe wewe ile deni yote kubwa
uliponisii nawe macho yangu, je, macho yangu bwana, ngoja niende hapa.
Sasa mrehemu mjoli wako.
Sasa wewe nimekusamehe 10,000. Nimesikia sasa hivi umemkaba mtu kwa dinari 100. Sasa amekuomba msamaha, wewe hautaki kumsamehe. Aha. Kama vile mimi nilivyokusamehe.
Bwana wake akaghadhibika,
Bwana wake yule aliyemsamehe 10,000 akahuzunika, akaghadhabika katika moyo,
akapeleka kwa watesaji
akamchukua na yeye akampeleka kwa watesaji, mumtese huyu
hata atakapolipa deni ile yote.
mpaka Ile deni ambayo nilikuwa nimekusamehe nimerudisha msamaha, kwa sababu wewe haukutaka kumsamehe nani mwenzako, na mimi nimerudisha msamaha. Kumbi nasema zile dinari 10,000 lazima sasa ufanye nini? Uzilipe.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni Atakavyowatenda nyinyi msipomsamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Na ndivyo atakavyofanya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo Mungu atakavyotenda wakati wewe unapohitaji msamaha kwa Mungu na huku wewe hautaki kusamehe wengine waliokukosea. Neno la Mungu linasema, Yesu mwenyewe anasema kwamba Mungu na yeye hawezi kukusamehe. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kuto kusamehe wengine ni dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe. Wakristo wengi wanakuwa na tabia, watu wengi wanakuwa na tabia, nikishakosewa, nikishasozana na mtu mimi sipendagi hata inzi ambayo imedema kwake ije inideme mimi, sipendagi kabisa, wala sipendi hata aseme nini. Mungu anasema na wewe hautafanya nini? Hautasamehewa. Halo,
Halo.
Hautasamehewa. Ndio maana Petro akauliza, Bwana, tusamehe mara ngapi kwa siku? Mara saba? Yesu akasema kwamba sijakwambia mara saba, ila anasema saba mara 70. Kwa hiyo maisha ya Mkristo ni maisha ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tujifunze kusamehe wengine, ndipo Mungu na yeye aweze kutusamehe. Hebu kumbuka ni dhambi ngapi ambazo wewe umezifanya na zilikuwa zinaomba gharama ya maisha yako binafsi, lakini Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu atakayemwamini asipotee.
Katika barua ya Paulo kwa Waefeso nasema kwamba Bwana Yesu aliona kule kujishikamanisha na Mungu sio kitu kimfaacho wakati mwanadamu amepotea. Akakubali kuacha enzi yake mbinguni, akakubali kuacha umungu wake mbinguni, ili kwamba sisi tulio katika dhambi tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima Mkristo ujifunze kusamehe wengine. Kuna watu wakikosewa hapa, hiyo dhambi anakaa nayo hata na mwaka na mwaka. Shikitaki mwana wini, shikitaki mwana we kabisa, bila vyangichile shikitaki mwana we, na wewe Mungu hata kuona. Amen, amen.
Amen.
Hautaki kumwona jirani, na wewe Mungu hata kuona, kwa sababu hautaki kusamehe wengine. Halo.
Halo.
Lazima tuwe watu wanaojifunza kutoka kwa Bwana Yesu. Lazima tuwe watu wanaojifunza kuwa na amani na watu wote. Katika Waebrania 12 mstari wa 14 hadi 15. Waebrania 12, 14, 15. Waebrania 12 mstari wake wa 14 hadi 15. Biblia inasema nini?
Waraka wa Waebrania 12 na verse yake ya 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Aha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Biblia inasema tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Jameni, anaposemwa bidii, kuna kazi ya kufanya, kuna juhudi za kufanya, mpaka lazima ufikie kuwa na amani na watu wote. Hapa katikati kuna kitu cha kufanya. Tafuta mbinu yake yote ili kwamba uwe na amani na ndugu yako. Na hakuna amani kama sisi hatutakubali kusameheana dhambi zetu. Hatutokubali kusamehe kile ambacho kiliweza kuathiri maisha yetu. Neno la Mungu linasema kwamba lazima ukubali kusamehe. Aha, endelea.
Na huo ndio utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa.
Na huo ndio utakatifu. Mtu yeyote ambaye anataka kumwona Mungu lazima ajifunze kuwa mtakatifu. Maana Mungu aliyetuita ni mtakatifu, na sisi lazima tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Na hatuwezi kuwa watakatifu wakati sisi bado hatuwezi kusamehe dhambi. Amen, amen.
Amen.
Lazima ukubali kusamehe. Endelea.
Mkiangalia sana mtu asiupungukie neema ya Mungu, shina la uchungu likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakitiwa unajisi kwa hilo neno.
lisije Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema kwamba kama tusipoangalia sana ndani mwetu, katika lugha yangu ya Kibembe inasema neno moja kwamba ashila. Sijui ashila mkiswahili ni nini? Yaani ni huzuni ule wa sana, ndio ashila. Na hiyo ashila haiwezi kuishi. Yaani ni kama vile kitu kimekaba moyo wako.
Na hiyo haitakufanya wewe kuwa na amani na watu wengine. Lakini pia unapokuwa katika hiyo hali, unapungukiwa utukufu mbele za Mungu. Mungu anakuhesabia wewe kuwa ni mwovu. Lazima ukubali kusamehe watu wengine. Hata kama ameua watoto wako na unamjua kwamba huyu ameniuia watoto, na akija kuomba msamaha lazima usamehe. Na usipokubali kumsamehe, katika kitabu cha Isaya anasema kwamba anakumwagia moto. Ni kama vile anachukua mkaa wa moto anakumwagia. Amen, amen.
Amen.
Watu wote kimya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hey. Sisi uwaga tunafikiri kwamba dhambi ya kuua ni kubwa sana zaidi, lakini inasameheka. Hiyo inasameheka. Halo.
Halo.
Leo ya kile tata. Shida nina tena na akili. Kama tulimano mateso bino halo ule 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 ule. Lole ule. Baba yako ameshafariki, hakuna kingine cha kufanya, hawezi kurudi tena. Zamu inabaki ya nani? Ya kwako. Na usipotengeneza maisha yako utakwenda jehanamu. Amen, amen.
Amen.
Mungu hatasikiliza sababu kwamba niko hivi kwa sababu huyu aliua baba. Mungu hawezi kusikia hiyo. Cha msingi, simama kusamehe watu wengine. Kwa nini Biblia inasisitiza kwamba sisi tuwasamehe watu wengine? Biblia inasisitiza tuwasamehe watu wengine ili kwamba na sisi tuweze kusamehewa. Katika Injili ya Mathayo ile sura yake ya 6 mstari wa 12, katika yale maombi ambayo Yesu aliambia wanafunzi kuyaomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni, utusamee makosa yetu. Na ndio maana Biblia inasisitiza na sisi tuweze kusamehe wengine, kwa sababu bado na sisi tunahitaji kusamehewa. Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana kila siku tunapokwenda kulala tunasihi Mungu unisamehe yote niliyoyatenda tangu asubuhi mpaka jioni, naomba unitakase kwa damu yako. Ndio maana mtumishi Paulo anasema kwamba sisi tunatakaswa siku baada ya siku katika damu ya Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Ni kwa wale wanaosamehe watu wengine. Halo.
Halo.
Biblia inasema tunapaswa kusamehe watu wengine. Kwa nini? Soma Isaya ile 1 mstari wa 18.
Isaya 1:18.
18.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen, amen. Kwa hiyo sisi tunaposamehe wengine tunaiga tabia ya uungu. Lazima mtoto aige kwa baba yake. Lazima sisi kama Wakristo tuige kwa Bwana Yesu. Na ndio maana katika Injili ya Mathayo 11 mstari wa 28, 29 pale anasema kwamba mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kanisa lazima tuige.
Mungu wetu ni Mungu wa kusamehe, na sisi lazima tuige tabia ya sisitiza tuwe watu wa kusamehe. Amen, amen.
Amen.
Tunaposamehe wengine ni dalili ya upendo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba upendo usitiri wingi wa dhambi. Kama utakuwa unapenda, unampenda ndugu yako, unampenda jirani yako, unampenda mume wako, unampenda mke wako, hata kama atakuwa amekosea, upendo utakuwa juu ya ile dhambi, na ile dhambi kwako itabaki kuwa ni ndogo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama ukiona ndani ya nyumba dhambi zinaanza kuhesabiwa kuhesabiwa kati ya mume na mke, dhambi ndo zinaanza kutajwa tajwa, ulifanya hivi siku moja, we ulifanya hivi siku hiyo, nyumba iko kwenye hatari ya kuanguka. Amen, amen.
Amen.
Hiyo nyumba haiendi mbali, kwa sababu iko siku atakwambia, "Bwana, nimechoka na ocha nivumilia ubebini shashikina yakana wetu hapana vitu vyako ne abivyo." Amen, amen. Kwa sababu hakuna upendo. Mtu anayependa anavumilia yote. Katika Wakorinto wa kwanza 13 mstari ule wake wa 4 hadi ule wake wa 8. Hebu tusome hapo.
Wakorinto wa kwanza
sura yake ya 13
sura ya 13
mstari wa 4 hadi wa 8.
Mstari wa 4 mpaka wa 8 inasema, upendo huvumilia,
Upendo uvumilia, upendo unafadhili,
ufadhili, upendo hauna usuda,
hauna usuda,
upendo hautakabari,
upendo haukai chini kuanza kuangalia kufukua fukua makosa ya mtu. Upendo haufukui makosa.
Haujivuni,
upendo hauna majivuno,
haukosi kuwa na adabu,
upendo haukosi kuheshimia mtu,
hautafuti mambo yake,
hautafuti mambo yake, sio binafsi.
Hauoni uchungu,
upendo hauoni uchungu, unafurahia katika yote.
Hauhesabu mabaya,
upendo hauhesabu mabaya,
haufurahii uzalimu,
upendo haufurahii uzalimu,
bali hufurahi pamoja na kweli,
upendo furahia katika kweli, Achia hapo, mtumishi wa Mungu.
huvumilia yote.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Biblia inasema kwamba upendo hauhesabu nini? Mabaya.
Baya.
Kwa hiyo sisi tunapowasamehe watu wengine tunaonyesha tunda la upendo. Amen, amen. Tunaonyesha tunda la upendo kwa sababu panapo upendo hapanaga kuhesabu dhambi ya mtu. Panapo upendo pana uvumilivu. Hata kama dhambi ambayo ndugu yako ameifanya, lakini kwa sababu kuna upendo lazima utaivumilia. Alafu watu wengine watakushangaa, ewe tamona ile ya etwa bila. Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati mmoja binti wangu huyo hapa Riziki na mdogo yake Viki, siku moja waliniendea wakaniuliza swali, atata ebi bino ngitata onsoshana obuchubile bona ulya. Nikasema naweza kula tu. Ii, tata ube tu. Yaani walifukua makosa ambayo kaka yangu alikuwa anafanya nini?
Anatendea.
Ananitendea. Ndipo wakauliza, unaweza kula? Nikasema nala nusu. Wakanishangaa. Kasema tata. Amen, amen.
Amen.
Lakini upendo Unatuambia kwamba unavumilia yote. Upendo hautafakari. Upendo hauoni uchungu. Pale unapokosewa unaendelea kuanguka kumwombea ndugu yako, kwa sababu upendo unasamehe yote. Upendo ni dalili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuwasamehe wengine waliotukosea ni ishara ya kumpenda Mungu. Sisi tunapokosewa na tunakubali kuwasamehe kirahisi, ni ishara kwamba sisi tunampenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ishara kuonyesha kwamba sisi tumeokoka, tuko watu tunaokwenda mbinguni. Katika Yohana wa kwanza, barua ya Yohana wa kwanza sura yake ile ya 4 na mstari ule wa 20 hadi 21.
Waraka wa kwanza wa Yohana ngapi ngapi?
Sura yake ya 4 mstari wa 20 hadi 21.
Mstari wa 20 21 unasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo.
Ukisema kwamba mimi hapa ninampenda Mungu, nitakwenda mbinguni, nitafanya hivi, unamtolea hapa. Sasa hivi tumetoa sadaka hapa. Usifikiri kwamba hizi sadaka tumetoa kwa kuamini. Hapana. Hizi sadaka tumezitoa kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana mimi niliwaambia watu wa jamii kwamba hatuwezi kutoa huko, kwa sababu sisi tunapotoa tunahitaji Mungu afanye nini? Atuandike huko mbinguni. Bwana Yesu.
Amen.
Lakini kama tukitoa kwa jamii tutakuwa tumepoteza. Ngoja sisi tutatoa kwa Mungu. Sasa wewe umefanya vitu vyote hivi kuonyesha kwamba unampenda Mungu. Biblia inasema nini?
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona,
Kama wewe haujampenda ndugu ambaye mnaishi naye,
hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
hauwezi kumpenda Mungu. Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu mtu anayependa lazima ukubali kusamehe. Halo.
Halo.
Wangapi ambao wana tatizo na mwingine? Wako hapa watu. Wako hapa watu. Bele achimano bamanitu bwetoleano bamise atoleano shicho tenda na ake ini shicho oni tenda ana ora tu tumana tene mato etu shicho oni tenda na ake vile vya ichile. Na benu mwina enu mitema kweli, enu mitema kabisa beno mwina mitema bile bya echile no selongo musamba nake. Amen, amen.
Amen.
Shina wenza vipi? Shina wenza vipi? Na huku siku ya Jumapili ukija hapa, wewe ndio unatupigia kayamba hapa. Unajidanganya tu. Wala utudanganye sisi. Unajidanganya mwenyewe. Biblia inasema kwamba asiyependa ndugu yake huyu hawezi kumpenda nani? Hawezi kumpenda Mungu usiyemuona. Hauwezi kumpenda. Na unaposema kwamba unapenda, unajidanganya mwenyewe. Kwa sababu Mungu hawezi kupendwa na mtu asiyependa ndugu yake. Amen, amen.
Amen.
Lazima ukubali usamehe. Kwa sababu unapopenda ndugu yako, hata kama angefanya nini. Ndio maana Biblia Mungu anasema hata dhambi yako ingekuwa nyekundu, Kama vile bendera, nitaifanya kuwa nyeupe. Anadhihirisha upendo wake kwa mwanadamu. Lazima na wewe ukubali kusamehe. Naona mzee anaanza kuniangalia, mzee wa saa. Uko sawa eh? Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende ya pili, tumalize hii ya pili, alafu Jumapili inayokuja tutamaliza hii ya kwanza. Zambi ya tatu ambayo Mungu hasamei ni kuto kulipa naziri, kuto kuondoa naziri. Naziri ni sadaka ya hiari ambayo haulazimishwi na mtu, ambayo mwenyewe umesimama hapa, hata nyumbani kwako umesimama ukasema moyoni mwako, kwa hichi ambacho Mungu amenitendea lazima nitatoa 1,000. Halo.
Halo.
Haujaambiwa na mtu. Roho wako na Mungu wako ndani mwako humo amekunongonezea, ukakubali kutoa sadaka, ukakubali kutoa naziri. Usipoondoa hiyo naziri, Mungu hatasamehe, itakuwa ni zambi ya milele. Na wala naziri hailipwi kwa kuipunguza. Ni vile natenda elufu ndi shinde mani makana matano noso washikala na deni ya mange makana matano. Amen, amen.
Amen.
Washikala na mange makana matano, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kusamehe nini? Naziri. Hebu tusome, tuanze maandiko yetu katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Mwingine atasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile yake ya 23 na mstari wa 21. Kwa kumaliza, mtu mwingine atasoma Waamuzi 11 mstari wa 30 hadi 35. Tumesema Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi ule wake wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa 21. Tusome hayo kwanza.
Mhubiri ngapi ngapi?
5, 4, 5.
5, 4, 5 inasema, wewe ukimwekea Mungu naziri,
Wewe ukimwekea Mungu naziri,
usikawie kuiondoa,
usikawie kuiondoa,
kwa kuwa yeye hawi razi na wapumbavu.
Mungu hana razi. Ina maana kwamba Mungu hawezi kusamehe kuto kuondoa naziri. Mungu anasema kwamba wewe ni nani? Ni mpumbavu. Katika lugha ya Kibembe anasema waongocho. Uko ungu ungu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka naziri.
Uiondoe, kwa sababu Mungu hana razi, hawezi kusamehe baada ya wewe kuitamka, nitafanya hiki mbele za Mungu. Na usipoiondoa hiyo naziri, Mungu anasema kwamba hawezi kukusamehe kwa sababu waunguchua. Halo.
Halo.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Amen.
Ni afadhali usiweke, kwa sababu nadhiri tumesema kwamba ni sadaka ya hiari ya wewe binafsi, wala mimi mchungaji siwezi kukulazimisha uweke nadhiri, wala mke wangu hawezi kunilazimisha niweke nadhiri, wala mimi siwezi kumlazimisha aweke nadhiri. Nadhiri ni sadaka ya hiari, baada ya wewe kunongonezewa na Roho Mtakatifu katika maisha yako, baada ya wewe kuhesabu matendo ambayo Mungu amekutendea, au baada ya wewe kuhitaji Mungu akutendee jambo fulani, unakuja kuweka nadhiri, unasema, na wakati unaposema Mungu anaandika. Halafu sasa ukikaa bila kuiondoa kwa mategemeo kwamba Mungu atakusamehe, Biblia inasema kwamba hatafanya nini? Tacho samehe batu baunguchua. Halo.
Halo.
Mungu asamehe wapumbavu. Yaani kuto kuondoa nadhiri ni upumbavu, na Mungu anasema kwamba hatafanya nini? Hatasamehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome Kumbukumbu anasema nini? 23 mstari wa 21.
Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa.
Amen, amen.
Amen.
Utakapoweka nadhiri mbele za Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu kwa kuiondoa ile nadhiri. Ukisikia Biblia inasema usiwe, hiyo tayari ni nini? Ni amri ambayo Mungu amesema. Usiwe mlegevu kwa kuiondoa, maana siku ulipoiweka umeweka wewe. Halo.
Halo.
Ameweka wewe. Kwa hiyo usiwe mlegevu kwa kuiondoa hiyo nadhiri. Twende Waamuzi 11:30 hadi 35. Hapa Kumbukumbu sikumaliza. Endelea kusoma.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha hata ipite miaka 30 wewe umeshaisahau, lakini kwa sababu imeandikwa katika zile nakala za mbinguni, hiyo nadhiri Mungu hataacha kuidai kwako. Mtumishi amesimama hapa akasema anaweza akakudai hiyo nadhiri kwa njia moja au nyingine. Anaweza kutumia mbinu yoyote ile Mungu ili akudai ile nadhiri mpaka ukumbuke. Utaona mwaka huu umenunua gari, lakini kufika baada ya miezi 6, miezi 8 gari inaharibika, unakwenda kununua nyingine. Na nini najaribiwa ine kabisa inishiki ole na nadhiri. Amen, amen. Uko na nadhiri, hebu jirekebishe, jiangalie kuna nini kinachoendelea katika maisha yako. Aha. Maliza.
Hayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Na hiyo nadhiri usipoiondoa itabaki kuwa ni dhambi kwako. Amen, amen.
Amen.
Na Mungu hawezi kuisamehe. Watu wengine wanafikiria nalotanga dolari elfu emo wachungaji mombe line nina makaya matatu atato naomba te nini shina ombe hivi ni anule ela mpaka tunafanya ni upumbavu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Biblia inasema kwamba itabaki kuwa ni dhambi. Amukusikia? Itabaki kuwa ni dhambi. Usiseme kwako, useme kwangu. Itabaki kuwa ni dhambi kama usipoiondoa hiyo nadhiri, itabaki daima. Hebu tusome Waamuzi tumalize. Waamuzi 11 mstari wa 30 hadi 35.
Waamuzi 30.
Waamuzi 11 mstari wa 30 hadi 35.
Inasema, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri,
Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri,
akasema, ikiwa utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli,
akasema, ikiwa Mungu utanipa ushindi mbele ya wana wa Amoni,
ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu,
wakati sasa tunarudi kwenye vita, yule mtu wa kwanza atakayetoka kuja kunilaki, kuja kunipokea kutokana na ushindi ambao tumeupata kwa Mungu,
hapo nitakaporudi na ushindi kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Tayari ameweka nini? Ameweka nadhiri. Anasema, e Mungu, kama utanipa ushindi kwa hii vita tunavyokwenda kupigana na Waamoni, nimeahidi, nimekuahidi Mungu, wakati nitakaporudi vitani, kitu chochote kitakachotokea katika nyumba yangu kuja kunilaki, kuja kunipokea, nitakitoa sadaka ya nadhiri mbele zako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Nadhiri haibadilishwi. Nilisema nitakutolea gari, lakini kwa sababu gari ina gharama, ngoja nimpe pikipiki. Nadhiri haibadilishwi, kwa sababu ulivyosema umesema wewe. Na ndio maana wakati tunapoweka nadhiri lazima tuwe waangalifu. Kwanza yenyewe haulazimishwi kutoa nadhiri. Biblia inasema kwamba unalazimishwa. Biblia inasema kwamba haulazimishwi kutoa nini? Kutoa nadhiri. Haulazimishwi. Lakini wakati unapoitoa hiyo nadhiri na usipoiondoa, Mungu hana radhi na wapumbavu. Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu waunguchua. Halo.
Halo.
Kuto kutoa nadhiri ni dalili yonguchua. Ndio Biblia inasema. Ule ungu ungu. Ila sahani yalongela ikupe mamena ile. Amen, amen.
Amen.
Huyu mtumishi baada ya kuiweka hii nadhiri, cha ajabu kilichotokea katika nyumba yake ni binti wake. Na angalia, huyu alikuwa na huyu binti mmoja tu, mtoto wa Eninga, na alikuwa amempenda sana binti wake. Wakati alipojitokeza, mtumishi alijishika kichwa akasema, nini? Lakini akasema hakuna, hakuna, hakuna kingine ambacho ninaweza nikafanya, nimeshatamka. Lazima tusimamie maneno yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo lazima usimamie, ujue kusimamia maneno yako. Usiwe mtu wa kuropoka ropoka.
Leo unasema hiki, kesho haiko hiki tena, kinakuwa hiki, mpaka na watu wengine watasema, "Ola, beni watenda fulani, mwache huyo. Ndio gisi anasemaga semaga hivi." Tutaamini kama amekuja kufanya nini, amekuja kutimiza. Lakini kwa sababu amesema hivi tu, mrema umesema tu, usimwandike hata kukaratasi. Halo.
Halo.
Tulikuwa na mtumishi mmoja pale kwetu. Wakati mmoja tukawa tumeandaa mkutano wa Pasaka. Ninakumbukaka sana ule mkutano. Mimi ndo nilisimama, tulikuwa tunapewa bajeti ya budget ya base moja ya dagaa hivi. Kwa bahati nzuri mimi ndo nimesimama siku ile kutangaza. Nikaeleza watu kwamba tuchangie. Tunaombwa hii tuchangie. Ngoja nikwambie, yeye pale akainua mkono. Ine ono ntema wana hawa. Sikufurahi na mkono wake. Unajua kwa nini? Ni mtu wa kuahidi maneno mengi asiyoyatimiza. Biblia inasema kwamba, je, unamwona mtu anayeongea mengi na asiyatimize? Ni afadhali kutumainia mpumbavu kuliko yeye. Mtu anayehamaki katika maneno, kuropoka ropoka, ni afadhali kutumainia mpumbavu kuliko yeye. Sasa na mimi nilipoona anainua mkono, nikasema, "Mungu, ponya roho yangu." Ehe, nini? Hiyo basi kanisa msiweke. Mimi ndio nitaiweka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yala, ndo itabidi tupate shida. Mungu akanipa neno lingine, nikasema, "Sawa, tunashukuru kwa hiyo, lakini hawezi kuzuia baraka yetu. Watu wengine tutoe tu." Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Watu wengine, watu wa Mungu wakajisikia kutoa. Tukatoa, tukatoa, tulizozitoa zikawa zinaenea na zingine kusalia. Sasa, siku tulipohitaji sasa ule msaada uje, ndugu yetu Shilonde mtu waya.
Ala koko.
Halo. Sasa mtu kama huyu, kama sisi wengine tusipochangia, ingekuwaje? Tungeanguka. Tungeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo usiwe mpumbavu wa kuropoka ropoka. Biblia haijakulazimisha eti utoe nadhiri. Biblia yenyewe inakataa kwamba mimi Mungu sijakulazimisha utoe nadhiri. Lakini wewe binafsi ukijisikia kumtolea Mungu, na ngoja nikwambie nguvu ya nadhiri. Jina la Bwana libarikiwe. Nadhiri ina nguvu sana katika maombi ya mtu. Wakati unapoomba Mungu na huku umesimamisha mnara, umesimamisha nadhiri, ni lazima Mungu afanye. Amen, amen. Lazima Mungu afanye. Lazima Mungu atatimiza kama Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi huwaga nasema, kwa sababu tuliweza kusimamisha nadhiri ya kumjengea Mungu hekalu pale Lweba. Kama tusingefanya, ningekuwa tayari nimeshakufa. Halo.
Halo.
Ningekuwa nimeshakufa. Lakini nilikuwa ninamwendea Mungu, ninamwambia, "Sho owa.
Halo? Choo wamba kanina hadi yo. Sasa wewe unamwomba Mungu nini? Ndio nguvu ya nadhiri, na ndio maana watu wanahitaji kutoa nadhiri kwa Mungu. Lakini angalia sana, usije ukawa mpumbavu, maana Biblia inasema kwamba yeye hana radhi na nani? Na wapumbavu, wala hawezi kuisamehe. Tusome Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 30. Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 30.
Matendo 17
mstari wa 30.
Mstari wa 30 unasema, basi zamani zile za ujinga,
Basi zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kama hazioni.
Mungu alijifanya kama hazioni.
Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Zamani za ujinga uliahidi nadhiri, usijue kwamba Mungu hawezi kuisamehe. Zamani za ujinga ulikataa kusamehe watu wengine, usijue kwamba Mungu hawezi kusamehe mtu ambaye hasamehi. Hii yote umeifanya katika ujinga. Mjinga ni mtu ambaye anafanya kitu hajui. Huyu ndiye mjinga. Umeahidi nadhiri pasipo kujua madhara yake. Umekataa kusamehe watu wengine pasipo kujua madhara yake. Lakini sasa Mchungaji Obedi amesimama kukuambia kutokusamehe na wewe hutosamehewa. Hauko mjinga tena. Ninakuambia kwamba usipoondoa nadhiri Mungu hatakusamehe. Lakini kwa sababu umeyafanya katika ujinga, Mungu anasema sasa utubu. Jina la Bwana libarikiwe. Tengeneza maisha yako. Umeyafanya yote katika ujinga, haukujua madhara yake ni nini, na kwa sababu leo umejua, tengeneza maisha yako. Tubu, jiweke sawasawa mbele za Mungu. Siku nyingine usije ukaahidi nadhiri na usiondoe. Siku nyingine usije ukaomba msamaha na ukakataa kusamehe. Tubu. Najua huko nyuma uliwakatazia watu wengi kuwasamehe, na hata urafiki wako na ndugu ulikwisha kwa sababu haukutaka kumsamehe. Lakini Roho Mtakatifu leo ameniambia niweze kukuambia kwamba utubu, utengeneze maisha. Siku tulizo nazo ni siku mbaya. Wakati wetu unakuja haraka sana. Bwana Yesu yuko mlangoni kurudi, na kama usipotengeneza maisha utabaki. Na Bwana tubariki sana. Amen.